Kupitia YouTube ya EastAfricaTV tunaonekana hapo pia.
Ah.
Bana Sepenga Sepewisa.
Umeona nilikuwa nimepokea simu kutoka Australia hii.
Usiniambie.
Bwana, ndio maana mambo yetu haya tunapokuwa live kwenye ma YouTube, ma Facebook ya East Africa Television, watu wanaona matukio.
Ah, ndio.
Japo kama mtu mwingine anakupigia upo katikati ya kipindi, kwa sababu huwezi kupokea, lakini kwa sababu hii inaonyesha ni upendo.
Ndio. Tatizo visa tu mdogo wangu. Yes, nafurahi kuona mtu anapiga simu na anajua jamaa ako live sasa hivi.
Ai bwana, anaangalia mzee wangu mtoni, jamani jamani, corona corona. Ah, hebu ondoka mtoni, mimi ni safari zangu bwana, afu wewe corona sikia sitaki.
Bana tuko na Mziwanda Nuhu.
Yeah man.
Kapiga jacket moja hivi kama mchana, hilo tatizo hilo.
Amnaga kuna mambo kufana fashion kwenye mambo ya zile V tatu. Ah, we unadumbukiza tu.
Watu wanakufa na fashion.
Babangu.
Habari za siku Nuhu.
Da, shwari kabisa.
Karibu sana FNL bana.
Mimi nashukuru, nashukuru.
Leo bana umetukuta tulikuwa na shughuli mchana ya kwenda kumpumzisha mshikaji wetu Ibiza Boy. Unamuona hapo.
Yeah, sure. Yeah, nimeona.
Sasa hivi angekuwa amesimama pale na angekusha
Yeah.
Ange bwana, no niamshe, no niamshe.
kuuliza sasa hivi ni kuwashe.
Najua. Rest in peace, rest in peace.
Nikuwashe. Of course, yeah.
Yeah, rest in peace. Mwenyezi Mungu kamchukua ni kazi yake, alafu kamchukua mwezi pia, mwezi mtukufu. Kwa hiyo ana jambo lake Mwenyezi Mungu.
Ah. Kweli.
Yeah.
Haya bwana, nikikuona najua kazi zinaendelea.
Kwa salamu ya Jamhuri.
Upo mzee wangu, hatujaonana muda mrefu sana.
Long time, long time. Yeah.
Umekuwa sasa hivi yani umekuwa kaka.
Yeah, of course, yeah.
Alafu hivi wewe uko mdogo eh?
Namfahamu Nuhu akiwa mdogo, wakati kijana yule Eva
Sasa kwenye hiyo huo ujana uliokuwa unamfahamu wewe. Mimi juzi kati nimemsikia bwana Nuhu kuna picha yake kaipost hivi, anakwambia bwana, hapa nilikuwa kijana, nilikuwa handsome mdogo mdogo hivi.
Si ndio?
Nilikuwa na fame mmoja maarufu.
Alikuwa?
Japokuwa alikuwa na demo, demo tena demo ni kauli nzuri kwenye mwanamke. Alikuwa na mwanamke hivi au bwana kwenye ule udogo wake ule.
Ndio.
Japo mbemendo, mbemendo, umesikia mbemendo? Kama mwanamke alikuwa mkubwa yeye mdogo, kwa alikuwa bwana kumbe alikuwa anabemendeka baba.
Hamna bana, jokes tu. Nimeandika kama utani.
Ah, ni zile jokes zako zile.
Yeah, ni jokes, so kweli bana. So big, so big deal.
Anaweza kama mbemendo.
Mimi niliandika tu kama
Ah, sasa mimi nikataka kwa sababu ana yeah.
Miaka imeenda bana. Nuhu sasa hivi amekuwa, mambo haya ameshaacha. Hata sisikii hizo story tena siku hizi.
Yeah man, yeah.
Mimi ananifurahisha kwenye hilo.
Napenda kwa sababu nasikia kazi zaidi kuliko mambo ya kimiusho miusho.
Yeah, sure. Yeah.
Japokuwa ni 2-1.
Kwa maana ya
2-1.
Unamaanisha nini?
Wewe 2-1.
kwa mimi nibaki na hiyo 2-1.
Aweje 2-1 inakujaje sasa? Ah, dada yetu si ndoa ya pili bado ndoa yake tu moja ile. Kwa ni 2-1.
Ah, okay.
Unakili.
2-1. Boss team to score.
By the way, unasemaje kuhusu ndoa ya Shishi? Yes.
2-1.
Mimi sina comment. Siwezi zungumzia habari.
Takia taheri bwana, mwezi mtukufu.
Hapana, siwezi.
Kwa tutemane nayo mama.
Yani hizo habari hazina mpango tena.
Fresh. Sema sisi tunamtakia kila la heri, kwa sababu ni sister ambaye hatuna baya naye.
Bana, Yani ni mtu poa, yani au vipi bwana, kama anafanya maisha yake, afanye biashara zake, kama anaolewa aendelee tu kuolewa au vipi bwana, kwa sababu dini yake inamruhusu.
Ni mtu fresh, anafanya biashara zake mwenyewe. Kila la heri, yes, kila la heri kwenye ndoa yake.
Kheri ziwe nawe bwana Bizwena au vipi bwana Shilole tunakuzungumza hapa.
Bizuena. Yes. Tattoos zinaongezeka kaka. Mimi kuna jamaa alisema nachora moja tu, moja tu hapa, moja tu.
Dula baba.
Tena ndogo ndogo hivi moja. Tulikuwa tunazungumza hapa, unaanza na jina la mama, mama akiiona ile, basi mama amemchora yeye bana mama.
Unaona unasogea tena kidogo.
Ah, basi hiyo tu. Sasa zinaenda zinakuwa.
Basi
Unasema ukichora moja unajikuta unaendelea kuchora nyingi zaidi.
Yeah, iko hivyo, yani inakuwa kama ina ugonjwa. Yani sijui ina
Sasa una tattoo ngapi mwilini mwako?
mimi na tattoo sijui 7 sijui kitu kama hicho.
Ish.
lakini mkononi zimejaa nyingi
Yeah.
Na
au
Yes.
umechora bawa hapa.
Hapa nimechora bawa la malaika.
Like, hii unataka kusema nini hapa?
Yeah. Hapa nimemaanisha kuwa yani malaika ujue ni kiumbe, naweza kusema ni kiumbe, si ndio?
Of course, kiumbe.
Yani ni kiumbe ambaye kabarikiwa kwa sisi tunakuwa. Kwa hiyo mabawa yake yale yanakuwa kama kuna blessing fulani. Kwa hiyo hata ukienda kuchora tattoo, mchora tattoo lazima akuoneshe kila kitu na maana yake kabla hujachora tattoo.
Sure.
Yeah.
Naomba ufanye verse moja hii kazi ni katika kazi fulani hivi ambazo mimi nazielewa sana kutoka kwa Nuh Mziwanda. Bao la ushindi.
Yeah man.
Kidogo tupate raha kidogo tu.
Naam, naam, naam.
Mtoto Yasini kidogo tu afu tunaendelea.
Bwana, inabidi tujipe faraja pia si wenyewe bwana, muona bwana.
Yeah. Naomba sound kidogo eh.
One time.
Fresh na mea raha zake hapo.
Twende
Yeah, here we go now.
Yeah.
It's going down like Saudi. Yeah, say Aibo. Step one, look at you, shuka chini na stop.
We kan we
Simple. Achia mwili jilegeze, luka samba non-stop. Na mdundo Unavyodunda Mziwanda kashindua mpaka so bado tupo one life wa Ilala, Temeke na Kariakoo, stori za kipimbi na utushakuwaga madingi, tushaimba nyimbo nyingi, ila iligoma bao la ushindi, yeah.
kan Aya. Eh. Ah.
Stori za kipimbi na utushakuwaga madingi, tushaimba nyimbo nyingi, ila iligoma bao la ushindi, yeah. Mama sita, leo simu za dili zimeita, oh yeah. Saa 6 tukutane pale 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 baby, eh. Mama sita, leo simu za dili zimeita, oh yeah. Saa 6 tukutane pale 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 baby. One more time, say Kinanda, eh. Guantanamera, Kinanda, go down, hey, Kinanda.
Bwana, hilo goma linaitwa Bao la Ushindi.
Bao la ushindi laogopa hilo.
Yeah, man.
No, bwana, magoma yake bwana hapa kati alikuwa ametoka magoma mengi sana ya
Sana.
Yeah.
kwenda. Na lingine lile nini lile? Amina. Amina. Bwana, magoma mengi sana. Hii ni kitu na box ya.
Kuna kitu na Box na Ben Paul.
Hii ya sasa tunasema ni comeback ama umeachia tu project ama?
Au ni
Hii nimeachia kama comeback, sio kama project, sababu ni project kubwa na Stamina mzee.
Yeah, of course.
Yeah, so jambo dogo.
So tunaweza kuita ni comeback.
Yeah, ni comeback.
Ila mimi sikutegemea collab kama hiyo, huwezi kuamini kusema za ukweli.
Mimi na Stamina.
Hivi ilikuwa kuwaje bwana mkali wangu?
Ndio maana pia ya collab lazima ufanye kitu ambacho watu hawezi kutegemea, umeelewa? Sababu mimi na Stamina ni vitu viwili tofauti, yeye anafanya muziki mwingine na mimi muziki mwingine.
Sure.
Kwa hiyo yeah.
Tumependa idea pia video. Video nzuri kwa kweli, inavutia.
Sana.
Hata muonekano wako kwenye video pia watu wameuzungumza sana, watu wanazungumza vizuri, wanafurahia walichokiona.
Yeah, sure, nashukuru. Yeah, watu wengi wamesifia video kali, ngoma kali, kwa hiyo ni jambo la kushukuru.
Director kanyoosha.
Yeah, Ansi katisha.
Mkubwa askara.
Rangi rangi zile za nywele bado zipo ama umeshaondoa?
Yeah. Ah, rangi nimetoa. Nimetoa, naonaga yani zile kutembeaga nazo mtaani sijui naonaje.
Nikajua ndio maana sababu ya kuvaa kofia.
Huwezi
Yaani naonaga bora tu nifanyie video alafu nirudi kawaida tu.
sasa wengine nakatisha nazo kali ya kozi.
Basi video nzuri sana, beautiful. Yani kuna kitu unakitazama unasikia raha, una enjoy kazi hiyo ya Nuh Mziwanda pamoja na Stamina.
Yeah. Yeah.
Beat ya kwake mwenyewe, instrument ambayo unasikia kwenye huu wimbo ameproduce yeye mwenyewe.
Yeah, nimeproduce mimi na nimeshirikiana pia na maproducer wengine wawili.
No. Kitu kizuri sana.
Kuna mmoja anaitwa Frankeni.
Frank Gang.
Yeah, alafu kuna mwingine anaitwa VM ambaye amefanya mix na mastering. Kwa hiyo nilianza kutengeneza mi frame nyumbani, nikaenda kwa Frankeni, hapo ndo pia Stamina aliingizia vocal, kwa hiyo lazima nimpe pia credit zake.
Yeah.
Umeona, kwa shout out sana kwa Frankeni, Bantu Records na VM. Yeah.
Bwana ametisha sana bwana. Mimi nachopenda anavyoproduce kazi zake kama hizo nini. Bwana mimi naomba bwana tutoe kidogo birthday shout out moja bwana mzee wangu bwana. Bwana kuna nini hiyo simu imenistua.
Vipi tena?
Hiyo simu imenistua mpaka nataka nitoe birthday shout out hapa bwana. Bwana kwa kisista fulani kidogo dogo hivi bwana Master Grace bwana, muona bwana. Bwana mdogo wake kabisa wa kike pekee bwana mzangu Mchicha Makunyazi. Bwana leo anatimiza miaka kadhaa basi. Karibu huku bwana Master Grace. Hivyo tu mzee wangu. Lakini
Mjomba Chopa vipi?
Chopa ni haya ndo kama yale.
Si ndio? Bwana, happy birthday to you. Anaitwa nani tena, Lisa?
Bwana Master Grace bwana mdogo wake Mchicha Makunyazi.
Master Grace. Yeah, Master Grace, happy birthday to you.
Katoto kadogo hivi. Kuwa tuna tabia njema, usio na mambo ya washataa yale.
Yeah, tunakutakia kila la heri. Yeah.
Basi nimemaliza hilo mkubwa wa kazi.
Basi inabidi tujisepeshe.
Yeah, man.
Basi ndo time ndio hapa tukapumzike. Leo siku ilikuwa ndefu sana, tumetoka kumpumzisha mwanetu.
Sure.
Umeona bwana, kwa hiyo leo tulikuwa tuna pilika pilika nyingi kidogo mzee wangu. Mimi naomba ninyoshe mizoo moja kwa moja.
Sure. Ningependa kuchukua nafasi hii pia kutoa shukrani zetu za dhati. Blaza, jishushie kabisa hii ndude. Ewa, nataka kidogo nizungumze na taifa. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa wote ambao wameshiriki nasi kwa namna ya kipekee wakati huu ambapo tulikuwa na msiba wa rafiki yetu, jamaa yetu Ibiza Boy, na wale ambao wameshiriki leo hii kwenye maziko yake Kigamboni, lakini wote ambao wametumia message na wale ambao wametupigia simu kutupa pole, na hata wale ambao wamecomment kwenye mitandao yetu ya kijamii kutupa pole, tunasema asanteni sana.
Sawa sawa. Kabisa.
Urafiki ndio huu, pale kwenye matatizo inafaa tukimbiliane ili tushikamane, tuwe kitu kimoja.
Tunashikamana kama hivi.
Tunawashukuru sana na tumeona mapenzi yenu ya dhati, nasi tunasema tutaendelea kuwaburudisha, na hii ni chaguo pekee na chaguo zuri kwenu.
Sahihi.
EastAfricaTV pamoja na East Africa Radio, hatutoangusha, tutaendelea kufanya kazi hii kwa nguvu zote ili kuweza kuwapa burudani hata kama mchizi wetu hayupo.
Kabisa.
Mwenyezi Mungu amlaze pema rafiki yetu Ibiza Boy na
Yeah man, yeah man, yeah man.